Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti hii ni video. Hii ni video ambapo inaonyesha akiwa na hawa madansa wanadansi hapa na nini. Tanasha bwana ni mdada ambaye amepoa mstaarabu sana ise. Yaani atokee ukimuona katikati ya watu unakajua tu bwana kaka dada kamepoa sana. Hapa wako ni Afro Fashion Festival. Unaona bwana, so Tanasha hapa alikuwa akicheza na kufurahi na nini, tikisa pale wowowo, tikisa kiuno na nini. Mtoto mrembo sana bwana. Watu wanasema Diamond Platnumz moja kati ya vitu ambavyo alivikosea ni kumwacha huyu mrembo Tanasha Donna Oketch. Watu wengine wanasema kwamba hapana jamani, msi hadaike, msipumbazike na shape ya Tanasha kwa sababu ni ya kuchonga. Lakini pia moja kati ya watu ambao wanasifiwa sana kwamba alifanya surgery lakini ile surgery ikafanikiwa vizuri na ikatoa matokeo positive ni Tanasha. Mange anakuambia kwamba unapoenda kufanya surgery hakikisha kwamba unaweka kila kitu kwa kiwango ambacho ni kizuri. Kama ni kalio basi hakikisha kwamba unaweka kalio ambalo ni la kiwango kizuri. Kama ni kunyonya mafuta hakikisha unanyonya mafuta kwa kiwango ambacho ni kizuri, ili usije ukatoka ukawa kama kituko. Kama ambavyo Mange Kimambi aga anamcheka Zanzibar Ready, kama ambavyo Mange Kimambi waga anamcheka Malaika, kama ambavyo Mange Kimambi waga anamsema Vera Sidika. So hao ni baadhi, kama ambavyo Mange Kimambi pia aga anamsema Muna Love. Kwao ni baadhi ya watu ambao walifanya surgery lakini zile surgery hazikwenda vile ambavyo inavyotakiwa. So Mange Kimambi waga anawacheka sana. Sasa unapoenda kufanya surgery, hakikisha kwamba unaweka kila kitu kutokana na mwili wako. Kama ni shape liwe la kawaida, kama ni kalio liwe la kawaida, hips ziwe za kawaida ambazo zinaendana na muonekano wa mwili wako. So sasa na Malaika wanasema kwamba Malaika ana kalio kubwa lakini miguu miembamba. Yaani ni kama yeye alienda kupiga furushi la mkalio lakini akaacha kubalance na miguu zake. Kwa hivyo anaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye haijakaa sawa. Naona bwana. Lakini Tanasha kiukweli yaga anasifiwa sana na Mange Kimambi, anaambiwa moja kati ya wanawake East Africa waliofanya surgery vizuri na zikafanikiwa zikaleta matokeo chanya ni mwanadada Tanasha Donna Oketch. So hata mimi ndo naona hivyo. Na wacha hapa nikupitishe kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema mwiteni Diamond aje hapa aisee. Huyu akaja akasema aje kufanya nini wakati yuko busy na wale wale. Huyu akaja akasema aje kufanya nini sasa? Huyu akasema kwamba imekutoka ama bado tungoje ingine. Huyu akaja akasema pia kwamba na imekutoka kabisa. Yakasema kwamba kuishi kijijini kunahitaji moyo sana. Unaenda kuoga na kumbuka umesahau sabuni, unarudi kuchukua, unarudi unakuta ng'ombe amekunywa maji yote. Unafuata mengine kisimani, unarudi unakuta mbuzi amekula sabuni. Watu wanacheka kweli kweli hapa. Kwa sababu kwamba da ndo mnapitia hayo jamani, nimelia sana. Kwa sababu kwamba msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Na kuweka emoji za kucheka. Do, watu wanahamasishana kulewa. Eti msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Yakasa kwamba wacha ni comment tu nitoke. Huyu akaja akasema kwamba wacha ni like tu initoke. Huyu akaja akasema kwamba mwenzako Zuchu katolewa mahari, wewe pose kimoyomoyo. Kwamba wewe pose kimoyomoyo una uchungu, chezea mtoto wa Kizanzibari wewe. Kwa sababu kwamba shida wa Tanzania mnathamini sana ndoa kuliko furaha ya maisha yako. Kwa sababu kwamba muone na sura yako pana kama flampain, eti Zuchu katolewa mahari nyo. Zuchu mwenyewe anaujua moto wa Tanasha Donna Oketch, akimuona tu hana amani kabisa, anajua kabisa kwamba bwana apindui kwa Tanasha. Uliza uambiwe, Tanasha hana papara. Yakasema kwamba wacha ni like tu initoke, kwa sababu kwamba mama akasema kweli.
Nimepata nitulie Simba. Huyu akaja akasema kwamba my boy, ana my boy T anasema you are so sexy girl. Yakasema kwamba Queen, akasema kwamba ishakutoka au bado? Kwa sababu kwamba wacha ni comment tu nitoke. Kwa sababu kwamba raha jipe mwenyewe jamani, mama Nasibu. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, okay? Kwa sababu kwamba Diamond kaka akamtagi hapa alafu akuandika chochote. Yakasema pia kwamba umejua kuita ise haki. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch umekuanga Mkenya kumbe. Unakuanga Mkenya kubwe kumbe. Kwa sababu kwamba wasoma comment, wacha tusome comment itutoke. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch nimepoteza namba yako ya WhatsApp. Kwa sababu kwamba Queen herself nakupenda bure, Nasibu Junior, you baddest in every room. Anasema kwamba you step in, kwamba you step in in all Africa. You are the baddest in every room. You step in all of Africa. No cap. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba smile baby girl. Yakasema kwamba domokaya. Akasema kwamba umeona. Kwa sababu kwamba beriberi. Akasema kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba wewe acha tu mchumba wangu, natafuta kijana. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema mambo mrembo, mama NJ, I love you. Huyu akaja akasema kwamba enyewe acha initoke. Huyu akasema kwamba beautiful Tanasha, mali kabisa ise my boss, kazuri kenyewe. Kwa sababu kwamba shemu hakika wewe ndo shemu wangu namba moja. Na kukubali sana, haijawahi kutokea kwa wanawake wote waliopita kwa bro.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.